Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Fupa TZ, Fupa Tanzania. Leo tupo maeneo ya Darajani Zanzibar, tunawahoji mashabiki wa Young African na Simba Sport Club kuelekea mchezo wao utakaochezwa pale Cairo na South Africa. Upande wa kulia tupo naye mshabiki nguli, mshabiki wa Simba kama unavyomuona anatabasamu kubwa kuelekea mechi yake pale Misri. Hivi hivi tunaye mshabiki kutoka The Young Africans utakaochezwa pale South Africa. Bro, umejipangaje kuelekea mechi yako ya leo?
E bwana, mimi najiamini na nina uwezo wa kushinda game ya leo kwa sababu nimeondosha kikosi changu ambacho kazi kazi. Yaani leo Waarabu leo watakufa leo, watatoka kamasi. Game ameweka saa 5, lakini saa 5 itachukia game hiyo. Na mimi tukirudi Tanzania tunarudi na ushindi mkubwa sana.
Afungwa. Unadhania labda unaweza ukafunga Al Ahly nyumbani?
Mpira ni matokeo na mpira unaenda kwa matokeo na unabadilika, ila nina imani kwa matumaini makubwa kwamba nikirudi wapi Cairo kule nina ushindi wa kishindo mkubwa sana, na nina imani leo ndo siku ya kupindua. Leo mapinduzi yanafanyikana Cairo kule, tunapindua leo moja kwa moja.
Yes, kama unavyoona hizi ni tambo za mshabiki wa mnyama Simba, na hapa tuna mshabiki wa Yanga. Vipi bro?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa vizuri.
Je, una matumaini yoyote kuhusiana na mechi yako ya leo?
Matumaini ninayo kushinda uhakika.
Hivi unadhani una uwezo ukamshinda nyumbani na unajua ubora na uzoefu wa timu pinzani?
Ubora na ujua, uzoefu na ujua, ila sasa wenyewe tupo bora zaidi yake tunavyoona sisi wenyewe wana Yanga.
Labda Yanga mnamtege, labda mfano Yanga asipocheza Pacome bado unahisi mtaibuka na ushindi?
Pacome leo anaanza mapema tu.
Yes, kama unavyoona mpenzi mtazamaji, hawa ni mashabiki wawili wakitoa tambo zao kuelekea michezo miwili itakayochezwa nje ya nchi. Niseme kila laheri da Young African, niseme kila laheri mnyama Tanzania. Usisahau kufollow, kusubscribe Fupa TZ.